Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, tulianza uchaguzi kwa maana ya uandikishaji wa daftari la makazi siku ya tarehe 11 mpaka tarehe 20, tulikuwa tumepewa siku 10. Na nipende kutumia fursa hii kuujuza umma wa Watanzania ya kwamba uchaguzi ni hati miliki ya Watanzania kama nilivyowahi kusema hapo awali, na uchaguzi wadau wake wakubwa ni sisi vyama vya siasa, lakini serikali anakuwa ni regulator wa uchaguzi. Kwa hiyo kwanza nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha Watanzania wanapata haki yao katika ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila baada ya miaka 5 basi kutakuwa kunafanyika uchaguzi kwa maana ya mamlaka kutoka kwa wananchi. Tunaishukuru serikali kuanzia tangazo la tarehe 15 ya mwezi wa 8 kuhusiana na michakato ya uchaguzi, lakini na kutupangia vile vituo na kutushirikisha sisi wadau wa vyama vya siasa ambao ni wadau mahususi kabisa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ama baada ya kuyasema hayo, nilikuwa napenda kuwaambia katika mkoa wetu wa Arusha tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 94.8 kwenye swala la uandikishaji. Kwa nini nasema tumefanikiwa? Kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunao mkakati madhubuti, tena mkakati wa kudumu wa kuingiza wanachama wapya, wafuasi, wakereketwa na wapenzi. Ni mkakati wa kudumu wa kila siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwenye hizi asilimia 94.8 Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi yake ya kuhamasisha wanachama wake kwenda kujiandikisha, wanachama, wafuasi, wakereketwa na wapenzi. Na mpaka mnaona matokeo kama hayo ya asilimia 94.8 kimkoa, maana yake na chama hiki kimeshiriki kama mdau, kama vyama vingine vilivyoshiriki, na chama chetu kimeshiriki kwa asilimia kubwa. Na nipende kutumia fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwa kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi kwa sababu ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa, ambao uchaguzi huu ni muhimu sana kuliko uchaguzi wowote kwa sababu ndio uchaguzi wa pale chini. Lakini pia ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda niweke hali ya hewa sawa. Unajua, nimemshangaa sana ndugu Godbless Lema. Kwanza kila siku tunamuona yuko na vyombo vya habari. Siku ya 4 tu ameanza kulalamika mchakato haujakaa sawa, watu wamejiandikisha ni wachache. Siku ya 4 na uandikishaji una siku 10. Nikaanza kusema huyu ndugu yangu hana watu wa kwenda kuwahamasisha, ndio maana kila saa yuko na vyombo vya habari. Mimi nina siku 17 siko katika jiji la Arusha, niko huko Noondoto, niko Kitumbeine, niko Elangatadabashi, niko Ngaranaibo, niko Orkun, niko Nairobi, niko Armanie, niko Lailelai, niko Oreipili. Watu wanajiandikisha kwa kwenda mbele. Hayo maeneo yote, niko Mbuga Nyekundu kule kwa Wahadzabe. Tunahamasisha wananchi watoke na wananchi wametoka kwa mafanikio makubwa. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi na nyie ni sehemu ya kufikisha mambo ambayo ni mahususi kwa wananchi na muhimu kwa wananchi. Ndugu yetu Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ameshinda kuwa bize. Kwa hiyo angetakuwa awe bize kuliko hata mwenezi wa CCM. Mimi angalieni nilivyopauka hapa. Jana ndo nimeiona lami. Jana ndo nimeiona lami. Maana yake nini? Nilikuwepo huko kama mdau namba 1 wa kushiriki uchaguzi kuhakikisha wananchi wanachama wa CCM ambao ndio mtaji wetu tunapoenda kwenye uchaguzi wa dola wanaenda kujiandikisha. Nimemshangaa sana mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupata muda wa kusimama na vyombo vya habari kusema kuhusu masuala ya uchaguzi siku ya 4. Kwa hiyo limenisikitisha sana, lakini napenda nitumie fursa hii kuwaambia wananchi kwa kweli Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu sisi kama chama. Mtaji ambao tulikuwa tumeuhamasisha, tumeuandaa kwa muda mrefu, hakika umefana na umetoka kwenda kujiandikisha. Na hapa nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, tunayo imani kubwa chama hiki kitaenda kushinda uchaguzi huu siku ya tarehe 27, kwa sababu mtaji tuliotoka nao ndani ni mkubwa, ni mkubwa sana. Lakini ndugu waandishi wa habari, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Uchaguzi ni vita vya maneno na hoja, yani vya hoja na mikakati. Uchaguzi ni vita ya hoja na mikakati. Sasa nimeshazijua hoja za Chadema, hoja za Godbless Lema ni kulialia, na mikakati yake ni kutaka kuziria mchakato. Yaani anataka awaaminishe wananchi na wanachadema wasishiriki tena huu mchakato. Anawanyima haki yake, haki zao wanachadema. Chama hiki kimekuwa kienendi yale yaliyoasisiwa kwa malengo ya hichi chama cha demokrasia na maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, chama chochote duniani cha kisiasa kinaanzishwa kwa sababu ya kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Ndiyo mazumuni ya kuanzishwa kwa chama chochote. Sasa Lema anawanyima wanachadema haki yao ya kushiriki uchaguzi. Ndio mkakati wake. Na hoja zake ni kulalamika, na hatuacha kulalamika. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, kama nilivyowaambia, hayo maeneo yote tuliyopita hajafika kwa sababu hawakuwaandaa watu wa kwenda kujiandikisha. Wale wakina Lema, wakina Lissu, wakina Mbowe walikuwa wazungumzii uchaguzi, walikuwa wanazungumzia watu. Sasa hivi tumefika kwenye swala la uchaguzi, wanaanza kujiingiza kwenye ajenda ya uchaguzi, kitu ambacho hawakukifanyia kazi. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, uchaguzi kwa maana ya uandikishaji wa daftari la makazi tumeuweka sawa sawia. Na sisi Chama cha Mapinduzi, hoja zetu kwenye uchaguzi huu ni mambo tuliyoyafanya kwenye miaka mitano iliyopita, na haya tutapimwa nayo. Tuna hayo ya kusema sisi, kuwaambia wananchi kwa nini watupe tena. Na mikakati yetu ni kuhakikisha jeshi ambalo liko ndani ya CCM linatoka kwenda kuhakikisha chama hichi kinashinda chaguzi na kinaunda serikali. Huo ndio mkakati, na hatuna mkakati mwingine. Na kwenye hili wala hichi chama hakioni aibu kusema kwamba haya ndio mazumuni ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumwambie ndugu Godbless Lema atulie. Hii ndo kazi inaanza. Sisi uchaguzi wa 2024 tulianza kuufanya 2019 tulivyomaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulianza kufanya maandalizi kwa maana ya kuandaa wanachama na wagombea wazuri wenye sifa. Lakini ndugu waandishi wa habari, kumekuwa kuna ombwe hapa katikati. Huyu Lema maneno anayoyasema sasa hivi anapenda sana kuita vyombo vya habari. Tunajua anayemtuma kusema haya maneno, na tunajua atamjibu baadaye. Yaani hao wanajitekenya na kucheka wenyewe. Lema hana mamlaka ya kukisemea chama hiki, na anayemtuma hana mamlaka ya kuja kukitetea chama hichi. Chama hichi wa kukitetea ni sisi ambao tumepewa nafasi ya kukitetea Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba kuna msemaji kwa niaba ya vikao ambao ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na si mtu mwingine, CCM oye. Kwa hiyo nataka niwaambie anayemtuma tunamjua, na nasikia leo anaweza akawa na press, na nasikia leo anaweza akawa na press, na baadaye tunajua atakaye kuja kujibu hiyo press yake. Na press yake, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwenda kuwanyima wanachadema kwenda kushiriki uchaguzi, akiamini kwamba uchaguzi umepokwa, kitu ambacho sio kweli. Lakini nataka niwaambie pia kuhusu hoja zake kuhusu mkurugenzi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kuwa na serikali, kuna kitu kinaitwa katiba ambayo inasaidia kuratibu mwenendo wa nchi. Katiba ambayo hiyo katiba ndio ikatupangia sisi kila baada ya miaka mitano tutafanya uchaguzi. Lakini kuna kitu kinaitwa sheria, ndio zikawekwa sheria za uchaguzi.
Sheria namba 287, sheria namba 288 za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini kuna kitu kinaitwa taratibu kwenye hii nchi. Tukikukosa kwenye kanuni, tunakupata kwenye taratibu. Tukitoka kwenye taratibu, kuna kitu kinaitwa miongozo. Tukitoka kwenye miongozo, kuna vitu vinaitwa vikao halali vilivyopewa nguvu ya kisheria, ambavyo vinaweza kusema wewe sasa plani, sasa hapo unakosea, fanya hivi, na lazima tutii. Alafu kuna maelekezo ya viongozi ambao sio kinyume na katiba wala sio kinyume na sheria. Sasa mkurugenzi anasema kwenye uandikishaji wa daftari msitumie nyimbo za chama chenu. Hizo ni sheria. Huyu anazungumza ndio mkurugenzi. Anaanza kulia. Haiwezekani kulia kwenu pakawa ndio sababu ya kuharibu mienendo au taratibu za kufanya uchaguzi ambavyo tumeendelea kufanya miaka hadi miaka. Ndugu waandishi wa habari, haya nilisema niyaweke wazi, na hakuna mwanachadema au mwananchi aliyetishiwa kutokwenda kujiandikisha, hayupo, na hakuna mwandishi yoyote wa daftari la makazi aliyepelekewa majina kinyume na taratibu za uandikishaji wa daftari la makazi. Watu walipanga foleni wakajiandikisha, sio kama yeye anavyosema. Hizo ni sababu anazitafuta. Na ndugu zangu, nataka niwaambie, fisi akitaka kumla mtoto wake husema amefanana na mbuzi. Ndio kitu Lema anachotaka kukifanya katika uchaguzi huu. Nataka niwasihi wana Arusha, wana jiji la Arusha, mambo ni shwari, jitokezeni. Na nyinyi ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambie mkoa huu tuna kata 156 na tumefanya vizuri. Tuna mitaa 154 na kote tumesimamisha wagombea. Jana sisi tumemaliza kura za maoni, tunaenda sasa kwenye vikao vya kuchuja. Tuna mitaa 154, tutawaletea the best candidate ambaye ataweza kuhimili msukumo wa kuleta maendeleo kwenye mitaa yetu. Tuna vijiji 392, tutahakikisha tunapata wenye viti ambao wana quality ya kuhakikisha wanaendana na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna mitaa 1503, vitongoji 1503, na jana vyote vimefanya uchaguzi wa kura za maoni. Tunaenda kwenye vikao vya kuchuja tarehe 27 tunawaletea wenye viti wa mitaa ambao watapeperusha bendera ya CCM, tunawaletea wenye viti wa vijiji ambao watapeperusha bendera ya CCM, tunawaletea wenye viti wa vitongoji ambao watapeperusha bendera ya CCM, tunawaletea wajumbe wa halmashauri za vijiji ambao watakuwa washauri wazuri wa mwenyekiti, tunawaletea wajumbe wa kamati ya mtaa ambao watamsaidia mwenyekiti wa serikali za mtaa. Na hakika kwa michujo na tulioiweka na aina ya watu ambao chama hiki kimeweka sifa kwenye vikao, tutaleta watu wazuri sana. Na napenda nitumie fursa hii pia kuujuza umma wa wana CCM. Mlioongoza kura za maoni wacheni sherehe, na mlioshindwa kwenye kura za maoni wacheni manunguniko. Chama hiki kinaona, chama hiki kina vikao. Sisi mtu kwanza, chama baadaye. Na nataka niwaambie wananchi, nyie tulieni, wana CCM tulieni. Chama hiki kitawaletea mtu ambaye ni sahihi katika muktadha wa kusukuma gurudumu la maendeleo katika vijiji, vitongoji na mitaa. Ni wasii mtulie. Baada ya kura za maoni tunaenda kwenye mchakato wa vikao na bado tutakuja kwenye mchakato wa uteuzi. Kwa hiyo nilisema nitumie platformu hii kuwasihi wananchi na nyinyi waandishi wa habari kuwafikishia wananchi wetu katika viwanja vyote vya mkoa wa Arusha kwamba mambo yako hivi, na pia nitumie fursa hii kuwasihi wananchi tarehe 27 wajitokeze kama walivyojitokeza kushiriki kwenye uandikishaji wa daftari la makazi, wajitokeze kushiriki kupiga kura, kwani kura ni haki yao. CCM oye! Niko tayari kama kuna maswali.
Kama kuna majibu mnataka kunipa majibu au kama kuna maelezo mnataka kuyajua.